But iflete lethu ama-security afikile liboni.
Yakhona.
I-action unit ikhona. Ngezibhamu, ngebhamu.
Hayi.
Hayi, bakhona ngezibhamu yo umhlekazi akadlali shem.
No, uyabona uyabona le nto, uyabona le nto le.
Bafonelile. Bafikile, thina si on guard, guys. Don't worry, cameras and si on guard thina, ama-camera khona.
And le nto la iyakhona.
Ubonile ama-security wethu akhona la.
Yabona lento le? La iyakhona le nto. Uzoyibona.
Vurugu kubwa zimetokea jijini Johannesburg, Afrika Kusini Jumatatu hii mida ya saa 5 asubuhi na kuendelea. Na hii vurugu na maandamano haya ya kuharibu vitu yamefanywa na Watanzania waishio nchini Afrika Kusini kutokana na kuuawa kwa Mtanzania ambaye wanadai kwamba kauawa na polisi. Taarifa kamili imetolewa na huyu ni wanamuita ni Premier wa jimbo la Gauteng, yani Premier of Gauteng Provincial Government, anaitwa Panyaza Lesufi, ambapo yeye ameshare kupitia Twitter taarifa ya polisi kufuatia tukio hilo ambalo Mtanzania ameuawa. Taarifa hii inasema hivi: inadaiwa na Captain Last kuwa alikuwa zamu akiwa na wenzake kufuatia ripoti za madawa ya kulevya kwenye makazi ya Panorama, chumba namba 121 na 222. Walipofika kwenye chumba namba 121, walibisha hodi na mtu aliyekuwemo ndani hakutaka kufungua. Maofisa walilazimika kuingia kwa nguvu na kumkuta mshukiwa Omari Athumani Hamisi kutoka Tanzania mwenye passport number TAE 66677. Walifanya msako kwenye chumba hicho na kukuta kiasi cha fedha ambacho hakikutajwa, daga na vitu vyeupe vinavyoaminika kuwa ni dawa za kulevya. Mshukiwa aliwachukua maofisa hadi chumba namba 222 Panorama. Njiani wakienda ghorofa ya pili, mshukiwa akapatwa na udhaifu na akaanguka kwenye ngazi. Alifariki dunia hapo hapo. Afisa wa IPID Bwana Ndlovu yupo eneo la tukio. Taarifa zaidi zitafuata wakati upelelezi ukiendelea. Pathologist Dr. Mafokeng aliombwa kwenda eneo la tukio. Alipofika alichunguza mwili na hakuona majeraha yoyote kwenye mwili. Chanzo cha kifo kitabainika wakati wa postmortem itakayofanyika Jumatano, Januari 18. Raia wa Tanzania walianzisha vurugu wakiwashutumu polisi kuwa wamemshambulia na kumuua marehemu. Waliharibu magari kwa kuyaponda mawe, wakivunja madirisha. Bado haifahamiki ni magari mangapi yameharibiwa. Maofisa walilazimika kuiondoa magari ili kuepusha uharibifu zaidi. Taarifa zaidi zitakuja mapema baada ya ukweli halisi kubainika. Kwa hiyo sasa hii ni taarifa rasmi ambayo imetolewa na polisi na ameshare. Huyu ni Premier wa Gauteng Provincial Government ambaye anaitwa Panyaza Lesufi. Kwa hiyo vurugu ni kubwa sana kama ambavyo unaziona hizi video. Watanzania wamechukizwa na kuuawa kwa huyu Mtanzania mwenzetu ambaye anaitwa Omari Athumani Hamisi huko Johannesburg, ambaye walienda kusearch katika nyumba anayoishi kwa kumtuhumu kwamba anahusika na biashara za dawa kulevya. Na katika taarifa hii wakakuta kama ambavyo wanasema vitu ambavyo vinaaminika kuwa ni dawa za kulevya. Lakini wakati wanaenda katika chumba kingine, Omari akawa ameanguka na akafa pale pale. Hii ni taarifa ya polisi, lakini Watanzania walioko Johannesburg wameingia mtaani kufanya vurugu kwa sababu wanaamini Omari kauawa na polisi wakati wamemshikilia kufanya huo msako. So hicho ndicho ambacho kinaendelea South Africa. Nitaendelea kukujuza taarifa zaidi zinazoendelea, lakini ni vurugu kubwa sana kama ambavyo umeona hizo video.